Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli barabara hii ilikuwa ina changamoto kubwa kama ambavyo inaonekana watu wanapata tabu, lakini kama ambavyo ulikuwa umekwisha kuelekeza awali kwamba barabara imefanywa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo tumepata mkandarasi kipande cha kilomita 1.2 mpaka pale darajani kimekwisha kukamilika, na awamu ya pili ya matengenezaji ya barabara hii tulikuwa tunamtafuta mkandarasi ambaye tumekwisha kumpata. Na leo hii ambapo tuko hapa site, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni siku ambayo ni siku ya kumkabidhi site. Mkandarasi yupo na tumesema ataanza mara moja kwa sababu ni bahati nzuri tumempata mkandarasi yule ambaye alikuwa amefanya kile kipande cha awali. Kwa hiyo kuanzia leo atakuwepo hapa kuendelea na kazi, na kwa uzuri tunaona hali ya hewa sio mbaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataweza kufanya eneo hili hapa kwa haraka.
Anachukua muda gani?
Tumempa kipande cha hizi kazi za tuta la barabara ili kuwezesha magari kupita ndani ya miezi miwili au ameweza kufanya, alafu hizo kazi nyingine za mifereji ya nje aweze kuendelea nazo taratibu, lakini ile kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara hii wanapita kwa uzuri ndani ya miezi miwili hao wamekwisha kukamilisha.
Sawa.
Ndio Mheshimiwa Mkuu.
Aba kipande cha kilomita ngapi?
Kimebaki kipande cha kilomita 1.24 ndicho ambacho kilichosalia, ambacho ndani ya miezi miwili tumempa maelekezo kwamba ahakikishe kwamba anakifanya. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka around tarehe 10 mwezi wa 7 ndani ya eneo hili hapa litakuwa linapitika.
Hii ni sehemu ya katikati kabisa ya jiji, lakini tunaona kwamba eneo hili lina changamoto kubwa sana ya barabara, na vile vile ukiangalia eneo lenyewe ni eneo ambalo lilikuwa linatuama maji, na kutokana na ujenzi wa mabarabara unaoendelea sasa hivi katika jiji letu, barabara hizi ni barabara ambazo ni za muhimu sana na zinatumika kuondoa misongamano wakati barabara kubwa zinatengenezwa. Na inaonyesha hapa wameweka mawe kutokana na hali ilivyo. Sasa niseme tu kwamba kwa kweli katika hali hii ya barabara hii ni hali ambayo hatuwezi kuikubali na ni adha kubwa kwa wananchi. Maagizo yangu ni kwamba hapa patengenezwe, wekeni nondo na ujenzi wa zege kulingana na utaalamu wenu. So mnatengeneza siku mbili panarudi kuharibika. Zingatieni vipimo. Nataka mtengeneze kazi hii iishe kwa ubora na inakamilika ndani ya muda gani?
Wiki ijayo ifikapo Jumatano kazi itakuwa imekamilika.
Jumatano wiki ijayo kazi inakamilika. Wananchi wanakusikia. Alhamisi nitakuja hapa nikute eneo hili limefanya nini? Limekamilika. Na mtengeneze kwa ubora unaostahili, tuondolee kero wananchi. Hali hii isijirudie tena. Wananchi, Alhamisi narudi wapi? Hapa patakuwa pameshakamilika, wameshaweka zege. Lazima tuweke, alafu tuangalie utaratibu hii barabara, tuone katika utaratibu, kwa sababu haina mifereji. Baadaye tuangalie utaratibu wa kuja kutengeneza na mifereji. Kwa maagizo yangu ni hayo. Hali hii haikubariki, wananchi wanapata shida, serikali ipo, tuhakikishe Jumatano wiki ijayo eneo hili lote limekamilika kwa ubora na barabara hii ianze kutumika.